Zetu. Kwenye taarifa nyingine kuu ni kwamba washukiwa zaidi wamewasilishwa mahakamani kufuatia mauaji ya mbunge Charles Ong'ondo Were, huku wapelelezi katika kesi hiyo ya mauaji wakipata bastola iliyotumika katika mauaji ya mbunge huyo Jumatano wiki jana. Kulingana na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, washukiwa 10 wamekamatwa kufikia sasa huku uchunguzi ukiendelea. Anavyoarifu Winfrey Owino, washukiwa watano wamefikishwa katika mahakama ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ila hawakusomewa mashtaka. Kwa upande mwingine, polisi hawakumfikisha mahakamani mfanyabiashara maarufu Philip Nahashon Ayeko aliyejisalimisha kwa polisi jana usiku.
Ikisalia saa chache kabla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, idara ya polisi inajitahidi kuwapa jamaa na marafiki haki. Maafisa wakuu wa usalama nchini wamehakikisha kwamba bastola iliyotumika katika mauaji ya Were ni ile walioipata katika eneo la Mihango jijini Nairobi. Kufikia sasa, washukiwa 10 wamekamatwa.
Specifically, the same firearm has been implicated in 3 separate robbery incidences across Nairobi and Kiambu counties, with the most recent crime occurring on April 26, 2025.
We need to give the late MP a decent send-off. We expect that the ceremony will be peaceful. We have the relevant government agencies working closely with the leadership of Parliament, because this was a member of Parliament, and the family to ensure that this process is undertaken well.
Mapema leo, washukiwa watano walifikishwa katika mahakama ya uwanja wa ndege ya JKIA, lakini hawakusomewa mashtaka. Miongoni mwa watano hao ni mfanyikazi wa chama kinachoongozwa na Rais William Ruto cha UDA na ambaye ni mfanyikazi wa shirika la Lake Basin. Mawakili wa washukiwa wamemtaka hakimu mkuu Irene Gichobi ajiuzulu katika kesi hiyo kwa madai kwamba tukio hilo halikufanyika katika himaya yake. Wanataka kesi isikizwe kwenye mahakama ya Kibera au Milimani.
Working hours for courts in this country start at 8 to 5. Courts with jurisdiction are sitting now.
Kibera is the nearest court, but they brought him here. And Your Honor, then that is why the questions are coming up. Why do they want to do this, even when they know the law is clear? Why do they want to do this?
Hata hivyo, upande wa mashtaka serikalini wameonyesha nia ya kuomba muda zaidi kuwazuia washukiwa kabla ya uchunguzi kumalizika.
Due to the complex nature of this case, more arrests are yet to be done, and nothing restricts the police officer from arraigning them anywhere near to the place of arrest.
So kindly ensure that the person seeing you has been vetted by the IO first, for your own safety and security.
Washukiwa hao wanazuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi jijini wakisubiri uamuzi wa hakimu mkuu hapo kesho. Winfrey Owino, KTN.